Na bila kupoteza wakati, naanza na gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Sitabadilika ni kauli yake Rais John Pombe Magufuli, awashangaa wanaobeza uongozi wake, asema mzee bure hajawatoka vichwani. Na kuna nukuu hapa ya kwake mwenyewe kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania inasema, anayejua kuna njaa nchi hii ni rais, mimi ndiye ninayejua wapi kuna njaa na wapi hakuna. Tanzania hii haina njaa wala hawatu hawana njaa, nasema sileti chakula. Kazi yetu ni kutengeneza mazingira watu waweze kujikimu. Ni kauli yake Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa mujibu wa gazeti hili. Habari nyingine inasema mbunge Chadema aenda jela miezi 6. Huyu kuna picha hapa inamuonyesha mbunge wa Kilombero Peter Lijuakali akidhibitiwa na polisi wakati wa uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya mwaka jana. Mbunge huyo amehukumiwa kifungo cha miezi 6. Rai nguvu ya hoja, hakuna njaa. Hiyo ni kauli ya wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA. Haya, CAG kufikishwa mahakamani, habari ukurasa wa 3. Habari Leo, mapinduzi ya Zanzibar, Shein anasema sina ugomvi na Maalim Seif, asema hakuishinikiza Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ifute matokeo ya uchaguzi mkuu, asisitiza yeye ni rais halali na ndiyo maana yuko madarakani. Mapinduzi alama, ukombozi, sifa na uhuru kamili. Haya, ni ngumu upinzani kushinda Arumeru ni kauli yake Lowassa, na inanukuliwa hapa kwamba vyama vinavyounda Ukawa kila kimoja kimesimamisha mgombea udiwani. Kwa hali hiyo uwezekano wa kushinda ni mdogo sana, ni kauli yake Lowassa kwa mujibu wa gazeti hilo. Haya, hakuna chakula cha msaada ni kauli yake Rais John Pombe Magufuli. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linasema mbunge Chadema atupwa jela, ni hukumu ya kwanza kihistoria, hofu ya tanda kuhusu hatima ya ubunge wake. Haya, Magufuli asema nchi haina njaa. Uhuru, miaka 53 ya mapinduzi leo, Dr. Shein afunguka, asema hana mrithi, aonya watakaojipitisha, wanaopinga muungano hawajui asili yao. Haya, habari nyingine inasema limeni mazao yanayohimili ukame, ni kauli yake Rais JPM. Haya, mbunge wa Chadema atupwa jela miezi 6. Tatizo la njaa, gazeti la Majira linaandika Magufuli apigilia msumari wa moto, asema serikali haitatoa chakula cha msaada bure, adai hilo sio jukumu lake, asisitiza hajahusika kuzuia mvua, ataka wananchi wasipotoshwe na wanasiasa. Haya, mbunge wa Chadema atupwa jela miezi 6. Anaonekana Rais JPM Dr. John Magufuli huyo akipunga mkono wakati alipowasili Bariadi mkoani Shinyanga jana kwa ajili ya kufungua rasmi barabara ya Bariadi Lamadi yenye urefu wa kilomita 71.8. Jambo Leo linaandika uwajibikaji, Obama amwaga chozi akiaga nchi, ampongeza mkewe, wanawe, makamu wake ni Joe Biden huyo, wafanyakazi Ikulu, wananchi, amhakikishia Trump kukabidhiana madaraka kiroho safi nyeupe. Haya, mbunge Lijuakali afungwa. Zanzibar Leo, miaka 53 mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Shein kuhutubia taifa, vikosi vya ulinzi usalama kunogesha sherehe. Wanaonekana hapa viongozi wa amu mbalimbali ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuanzia mwaka 1964 mpaka sasa 2017. Anaonekana marehemu Abeid Aman Karume, marehemu Aboud Jumbe, Ali Hassan Mwinyi, marehemu Idris Abdul Wakil, Mheshimiwa Dr. Salmin Amour Juma, anaonekana Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, anaonekana Mheshimiwa wa sasa hivi Dr. Ali Mohamed Shein. Haya. Daily News yenyewe linaandika JPM asema suala la uhaba wa chakula na kwamba nchi hii ina njaa ni la kutengenezwa. Amevilaumu vyombo vya habari, wafanyabiashara na wanasayansi juu ya kutengenezwaji wa jambo hilo.
Haya, habari nyingine kubwa inasema Tanzania yaadhimisha miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar. Leo habari picha JPM akisalimia wananchi wa Nyamikoma wilaya ya Busega akiwa njiani kuelekea mkoa wa Simiyu kufungua barabara mpya ya kilomita 71.8 inayotoka Bariadi kwenda Lamadi ni hapo jana. Michezo lenyewe linaandika habari kubwa kabisa ni kwamba Simba yasema Azam ni wepesi kuliko Yanga. Haya, wana sanaa 14 wako katika maandalizi ya mwisho kwa ajili ya maonyesho ya Nairobi. Haya, sanaa ni neno pana sana. Haya, Diamond kutumbuiza ufunguzi wa michuano ya Afrika yani AFCON huko Libreville nchini Gabon siku ya Jumamosi. Zanzibar Leo. Zanzibar Leo lenyewe linaandika Kombe la Mapinduzi, michuano inayokata kiu ya mashabiki wa soka Zanzibar. Haya, Jambo Leo. Diamond abarikiwa kutumbuiza AFCON 2017. Omog ajivunia ubora Simba. Majira. Majira yenyewe linaandika Simba Azam za tambiana. Uhuru. Uhuru linaandika wachezaji Yanga wakosa mamilioni, Diamond huyo AFCON. Haya, Lwandamina anakwambiaje? Matuta ni kamari ama ni penalty makamari. Haya, Tanzania Daima lenyewe linakwambia Yanga kila mmoja na njia yake. Haya, Diamond tayari kukinukisha AFCON. Habari Leo. Habari Leo yenyewe linaandika Simba Azam pressure tupu, Yanga hasira zote kwa Majimaji, na pia mpongeza Diamond kutumbuiza AFCON. Haya, Rai Sport lenyewe linaandika kwa nini AFCON imepoteza mvuto, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Azam Yanga wajiulize sasa. Mtanzania Lwandamina anakuambia siendeshwi kwa presha za mashabiki. Mwambusi asema wachezaji walibweteka. Haya, kuna kibonzo chetu hapa leo kinaandika wakudata jamaa wanaongea haya. Wa kwanza anamuuliza mwenzake ambaye ameficha kichupa ya ulabu nyuma mgongoni. Jamaa anamuuliza, mi anamwambia, hamuulizi, anamwambia mimi nimesoma sayansi. Jamaa anamjibu basi mimi zaidi yako. Sasa jamaa anamjibu zaidi yangu mimi tena? Jamaa anaendelea, mimi nimeishi sayansi pale Kijitonyama. Udadeki. Haya, twende burudani. Haya, nyota Yanga wakosa milioni 50. Anakwambia eti Lwandamina anakwambia mbona freshi tu. Ndivyo linavyoandika gazeti hili hapa hivi, mbona freshi tu, Lwandamina huyo. Haya, Mourinho anasema aita mashabiki wachinje jogoo. Jamani, kuchinja jogoo sio yule kuku, jogoo ni Liverpool. Wanaitwa Reds wale Liverpool, majogoo wa Anfield. Haya, ukurasa wa mwisho gazeti hilo tena, Mourinho aita mashabiki wachinje jogoo. Haya, Terry akwama. Habari nyingine na kwamba Guinea Bissau walipwa chao, FIFA yakiingia kifua timu 48. Bingwa linaandika ngoma atajwa ushindi wa Simba. Haya, penalty Simba zavunja undugu. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika club, kuna nukuu hapa, lakini hatuna mipango yoyote au kuwaza suala la kumzungumzia uhamisho wake kwa sababu ni mchezaji wetu sasa. Huyo ni si mwingine ni Coutinho. Haya, endeleeni kumtamani Coutinho lakini hauzwi mtu hapa, ni kauli yake club. Haya, kama klabu kubwa zingekuwa zinawaza kama mimi ni wazavyo hivi sasa lingekuwa jambo zuri sana. Haya, Grand Prix kumrudisha Sharapova. Habari tumalizie na kibonzo. Jamaa, huu ni mpambano wa ngumi. Anaonekana jamaa na kamwili kadogodogo, yani alafu anapigana na jamaa hilo lina mwili mkubwa, yani sijui nikufananishe na nani, yani ndio uelewi yani. Haya, kaka jamaa kiukweli amejeruhiwa, anapumulia kwa sehemu nyingine pale. Ukipata gazeti lako utaona anapumulia wapi, kipigo hicho. Haya, jamaa aliyepigwa na kupumulia sehemu mbalimbali za mwili Anasema achaga uongo wewe refa, unanitangazaje mshindi wakati ushahidi unaonekana? Jamaa ana hilo bonge linamuuliza, linamwambia si unaulizwa wewe refa? Yaani si jamaa, mfano huu ni kama vile Orest na Baraka Ngemba wakiwa wanapigana ulingoni, alafu Ngemba kaumizwa sana,